Wafanyabiashara walikuwa wamejijengea yale mabanda yao, lakini kulikuwa na mabanda ambayo yamejengwa. Tumeangalia, kulikuwa na block A mpaka H, kulikuwa na jengo la choo karibu na jengo la mamalishe, kuna ofisi ya mtendaji na samani zake, vibanda, meza na za wafanyabiashara, miundombinu ya TANESCO, miundombinu ya maji, jengo la mamalishe na babalishe na lenyewe limeathirika. Thamani yake ni shilingi milioni 840. Mheshimiwa Mwenyekiti, hasara pia ambayo inatokana na soko kuungua, kwa mujibu wa mkataba kila siku inabidi jiji likusanye shilingi 900,000. Kwa hiyo pia tumeona ni hasara ambayo halmashauri ya jiji itakuwa inapoteza kwa kila siku soko ambalo litakuwa halifanyi kazi. Lakini kwa sababu tulikuwa na mtu wa TANESCO kwa masaa machache tu, TANESCO walipoteza kiasi cha shilingi milioni 274,803,533. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia ulitutaka tujue hasara. Sasa hapa hasara kutokana na mali ya wafanyabiashara. Hatukuwa na rekodi vizuri, lakini unavyoona wawakilishi wao tumekaa tumeongea nao katika makundi yao sita. Kuna wale wa vyombo, mitumba, mamalishe, verehani. Tumekadiria kwa pamoja kulingana na mitaji yao thamani ya shilingi bilioni 7.2 mali hiyo imepotea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo ambayo pia tumeyabaini kwenye lile soko kwamba lile soko linahitaji kusimamiwa vizuri katika upande wa miundombinu, kusimamiwa vizuri na ile sheria ya soko ifuatwe. Kwa sababu tumebaini, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba sheria inataka soko liwe limefungwa saa 12, lakini ikifika saa 12 kumbe lile soko lina operate 24 hours. Kuna watu wanaendesha michezo ya kamari, kuna baa mle ndani, kuna baa, lakini na shughuli ambazo ni haramu zinaendelea wakati wa usiku. Lakini tumegundua hawa uongozi wa soko kwa mujibu wa sheria ya soko, hii Mchimako ni chama cha ushirika. Kwa hiyo tuna na wale ambao ni wanashirika sio wengi. Kwa hiyo wanachama wale pia sio wengi ambao wapo ambao ni wanachama, kwa sababu soko lina jumla ya wafanyabiashara 3,090, lakini ambao wamejiunga katika ushirika ni wachache sana kulinganisha na hao.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.